Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nani amekuleta hapa?
Ni wewe mzee.
Nani amekuleta?
Ni wewe, ni
Kwa nini unachungulia? Kwa nini unachungulia chungulia mke wangu? Wewe si unafanya sielewani na mke wangu.
basi basi. Basi basi mzee wangu basi.
Ngoja.
Tararara.
Diana. Leo uweke tena chai, uweke chumvi kwenye chai tena. Sawa sawa. Wewe unataka kutukomesha?
Ndio ulivyofunzwa kwenu hivyo kwamba ukimkuta binti yako jikoni tu unaanza kumkurupusha na maneno baada ya salamu.
Aha. Kwa hiyo wewe unajiona mstaarabu sana eh? Wewe ni mstaarabu wewe?
Mimi na wewe sio kwa mstaarabu hapa nani? Anakuta mwenzie jikoni nani?
Alafu sikia, mimi baba yako wewe. Ushanisikia? Mimi nani? Baba yako. Kwa hiyo uwe na adabu. Ushanielewa vizuri?
Ui. Kwa hiyo unavyojua unaweza kuwa babangu mimi. Kwa kipi hapo? Kwa hicho kitambi ulichokuwa nacho.
Mimi ni gentleman. Mimi ni gentleman. Uniheshimu. Ushanielewa vizuri? Alafu sikia nikwambie. Sikia. Yawezekana wewe unapuliza alafu hujui mpulizo wako unapuliza kinamna gani? Unapuliza ili iwake au unapuliza ili ipoe?
Potea wewe, jibu nalo.
Hujui eh?
Of course.
Sasa sikia. Mimi nimemrudia Bwana Mungu wangu.
Okay.
Nimemrudia Bwana Mungu wangu. Usinishawishi. Usinishawishi kwenda kwa shetani, kwa sababu kwenda kwa shetani ni sekunde. Na wewe unafahamu.
Hebu sikiliza, acha mimi naona kama mimi naona hapo unachokifanya ni kumtishia mtu mzima nyau.
Sawa sawa? Unafahamu. Mimi nikienda kwa shetani wewe nakutishia mtu mzima nyau.
Ehe, of course. Kwa sababu hivi na subiri kwanza.
Nakutishia mtu mzima nyau.
Hivi wewe kwa sababu umemuoa mamangu ndio unahisi kwamba na mimi unaweza ukanishika? Eh? Kuwadanganya utawadanganya hao.
Nakutishia mtu mzima nyau. Nakutishia mtu mzima nyau mimi.
Kisu hicho?
Nitakutoboa wewe.
Kisu hicho?
Nitakutoboa.
Kisu!
Nitakutoboa.
Kijani, kijani, kijani.
Nitakutoboa. Mimi nakutishia mtu mzima nyau mimi. Shetani wewe. Tena uwe na adabu nishakwambia.
Kijani, kijani.
Uwe na adabu. Baba yako mimi, uniheshimu. Ala.
Mimi nilikwambia mimi mume wako anipende. Sasa mimi nimemkosa nini mpaka ananishikia na hilo bisu?
Uniheshimu wewe.
Ciao. Hivi unanijua vizuri unasikia? Na bado hii ndo kwanza trailer imeanza, picha halijaanza bado. Mimi ndo princess bwana, aka Kivuruge. Nioshe vyombo mie.
Karibu bosi, jisikia kama uko nyumbani.
Alafu hivi unajua kwa nini umeacha membe yangu kwenye gari?
Jisikie kama uko nyumbani mama ji. Achana naye.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Brenda, umetoka wapi? Hebu sogea. Brenda, umetoka wapi? Naongea na wewe Brenda, niambie umetoka wapi?
Umeanza gubu sasa.
Sio gubu. Sio gubu Brenda, mimi nimetafuta nyumba nzima huku, nimekwenda jikoni, nimekwenda wapi, haupo. Unawezaje kuondoka bila kuniamsha au bila kuniaga? Kwanza umetoka wapi? Niambie Brenda, umetoka wapi?
Kutembea.
Kutembea?
Ukinigusa baba jela.
Unasemaje?
Ukinigusa jela.
Unasemaje?
Hey.
Huwezi ukatoka ukiwa na ujauzito namna hii, alafu unakwenda tu ovyo ovyo na mtu tena huyu.
Na huwezi kumpokea mjamzito mpaka ukataka kumpige.
Huyu.
Sasa nipige, nifunge.
Mimi Brenda, mimi sikubaliani na wewe. Haiwezekani katika hali kama hii utoke na kijana wangu wa kazi. Haiwezekani Brenda. Brenda, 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 Brenda,
Haki ya Mungu. Sasa kama unataka kuingia jela tena live, gusa.
Nini? Brenda, ujue nitakumaliza Brenda. Brenda, ujue nitakumaliza Brenda. Brenda.
Nienda kliniki. Nimepanic, sasa nimepanic hivi.
Kliniki kufanya nini? Kliniki kufanya nini na Kalokola?
Nimeamka saa 11 ile na kuamsha. Nimekuamsha we au ulikuwa unataka nichukue tarumbeta nikupigie kwenye masikio, si ndio manake? Ulikuwa unataka nichukue mimaji nikumwagie kama siku ile.
Kwa hiyo umeweza kumwamsha Kalokola ukaenda naye kliniki, mimi hukuweza kuniamsha naye lala naye kitanda kimoja, si ndio?
Kwa sababu nimeweza kukaa mpaka saa 2 asubuhi nasubiri uamke na huamki, ndio maana nimefuata Kalokola tumeenda.
Aha.
Una matatizo gani?
Kwa nini?
Kwa nini unamshikia kisu Diana? Unamtaka?
Jesus. Nimtake Diana.
Hakuna Jesus hapa. Tuko mimi na wewe.
Diana mtoto.
Unamtaka Diana?
Diana ni mtoto wangu, namtaka vipi?
Au unamshikiaje kisu? Nasubiri jibu kutoka kwako. Hivi wewe ni mchungaji kweli au umejivika ngozi ya kondoo wakati ndani ni mbwa mwitu?
Hapana, wala hukutakiwa kufika huko.
Unamwahidi kwamba nataka kurudi kule. Rudi. Rudi.
Niliyasema yale kwa hasira kwa sababu
Makwazo yapo kila siku. Lakini wewe uliye mtu wa Mungu lazima ujue jinsi gani ya kutatua yale makwazo. Sio wewe mtu wa kwanza kuchochea. Unashika kisu afu ili weje?
ni kweli
Watu wakikuona ambao wanasema yule ni mchungaji, wanataka wajifunze nini kutoka kwako?
Shakila unayozungumza ni ya kweli kabisa, lakini yani kwa namna ambavyo alikuwa akini, yani alichokuwa akikifanya pale ungekuwa umeshamuona wewe.
Ila
Yaani mtoto sijui kama ana kideri yule. Yaani kama hana kideri.
wakwangu huyo ana kideri.
Na nasema tu kwa sababu simuelewi, yani haeleweki eleweki. Unajua mtu ambaye anatamani matatizo yazidi kuongezeka, yani lazima umwangalie kwa jicho la kipekee.
Wakwako yuko wapi ambaye hana kideri?
Huyu yote ni mtoto wetu huyu, sio kwako peke yako, wa kwetu.
Angekuwa wa kwetu singemshikia kisu.
Kisu sikuwa namnyoshea yeye. Sikuwa namnyoshea yeye.
Unamjua Daya wewe.
Sikuwa namnyoshea yeye.
Mchungaji, acha uongo.
Sikuwa namnyoshea.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, huna cha kujitetea.
Najua.
Sasa kwa hili lililotokea, utaenda kujieleza kwa wazee wa kanisa.
Ano. Usifike huko.
Nitawaambia sina cha kuficha.
Usifike huko Shakila. Shakila.
Mara ngapi nakuuliza una shida gani na Diana? Kila mnapokutana lazima msuguane, mna shida gani?
Haya ni matatizo yetu ya ndani ya ndoa. Sio mambo ya kufikisha mpaka kanisani wapi.
Ndio maana wakawepo maaskofu kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Alafu unajua huyo unayekwenda kumshtaki ni mume wako wa ndoa?
Haijalishi.
Kwa hiyo Brenda, huyo Kalokola amechukua nafasi yangu.
Tena wewe American Drive.
Unasema?
Kaendesha kabisa gari.
Brenda, nitakupasua Brenda, Brenda, Brenda. Nakupasua Brenda. Brenda.
Hivi unajua leo ndo nimethibitisha kwamba wewe siku zote unataka kuniua. Sasa leo unataka kuniua na mimba, si ndo manake? Subiri. Ndazimu mmoja. Alafu kutwa unaniambia mimi na nguvu, kumbe wewe ndo una nguvu. Sasa mimi niende wapi na ile tumbo? Akasema kwambia ninakuangusha sasa subiri na kufunga. Tulia.
Sasa subiri. Mshenzi mkubwa wewe. Subiri. Wewe Kalokola. Kalokola. Kalokola.
Haijalishi. Ndio maana akawepo askofu, wakawepo wazee wa kanisa kwa ajili ya kukuongoza wewe. Ikiwezekana inabidi urudi chuo.
Ano, Shakila. Ano, sikie basi, mimi nashauri, nitashauri tufanye jambo moja.
Sitaki unishike kabisa. Sitaki mchungaji.
Wewe tujaribu kulizungumza hili jambo tulimalize. Hata mimi sitamani haya mambo yaendelee kutokea hapa ndani. Sawa sawa. Sitamani kabisa yaendelee kujitokeza, lakini tufikie sehemu tuyamalize basi. Kwa nini kila wakati matatizo tu?
Mchungaji, wewe ulitakiwa wewe ndio uwe mfano
Sawa.
kwa kila mtu anayekuchokoa. Wewe ndio ulitakiwa uwe mfano. Yesu alichokozwa mara ngapi? Ilifika wakati watu wanamtemea mate, walimchoma mkuki, lakini ile damu yake iliwatakasa wale watu. Na akasema, Baba, wasamehe hawajui walitendalo.
Sawa.
Haijalishi hata kama Diana amekuwa mchokozi, wewe ulitakiwa uwe na hekima. Lakini sio kumshikia kisu. Unamshikia kisu kwa sababu zipi?
Ndio maana nasema yeye alikuwa anatengeneza mazingira ya namna ya kunifanya mimi nijikute napata unaingia ushetani ndani yangu, lakini sikutamani iwe hivyo.
Ni mwanamke wako yule.
Kwani mimi natamani kweli yatokee hayo?
Ushetani unautamani sana ushetani.
Siutamani.
Na kwa sababu unautaja sana, utakuja na itakuwa.
Shakila. Shakila.
Nakwambia usipobadilika, Hayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Mchungaji unatakiwa uwe mtu wa kuigwa. Unamshikia kisu mtoto wa mwenzio, unafikiria nini?
Basi tufanye limekwisha. Tufanye limekwisha.
Halijaisha kwangu, halijaisha kwangu.
Shakila. Shakila. Tufanye limekwisha. Jambo dogo tu ili tufanye limekwisha jamani. Unachukua jambo dogo unalichukulia tu ni kubwa kubwa namna hiyo unalikuza. Haya mambo ya ndani humu.
Unaita huku?
Ubavu mkubwa wewe. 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 Nitakulima kichwa.
Vipi mzee?
Nitakulima kichwa. Nitakupasua. Nitakupasua.
Kulikoni mzee?
Subiri kwanza.
Kulikoni mzee?
Kulikoni kitu gani?
Mimi kwani nimekosea wapi mbona sielewi?
Kulikoni kitu gani?
Sijaelewa. Ni kosa langu liko wapi mzee wangu?
Pumbavu mkubwa. Pumbavu sana wewe.
Bosi wangu. Mzee wa da.
Umetoka wapi na mke wangu?
Tumetoka hapa tu.
Umetoka wapi na mke wangu?
Nisikilize mzee wangu.
Umetoka wapi na mke wangu?
Nisikilize, utaniua bure.
Kwa nini unafuatana naye bila ruksa yangu?
Ndio maana nasemaje, ukinipa nafasi utanielewa mzee wangu.
Niambie ukweli, umekwenda kufanya nini?
Tulikwenda kliniki.
Umekwenda kufanya nini?
Niachie kwanza mzee wangu.
Sema.
Niachie kwanza utanielewa.
Sema.
Ukiniachia utanielewa.
Kalokol.
Nisikilize kwanza mzee wangu. Ukiniachia sasa nitaongeaje?
Umekwenda ongea, umekwenda kufanya nini?
Ewa. Tulipotoka hapa tukaenda kliniki. Sio unanielewa? Kliniki akaenda kapima uzito. Akakuta ana kilo ambazo si mbaya sana, ni kawaida. Zina uwepesi kidogo katika hiyo. Yaani kwa maana mama yuko salama katika hiyo. Swala la pili tukatoka hapa tukakutana na Mama Suzi. Akasimamisha bajaji, akamsalimia Mama Suzi. Akitoka hapo akakutana na Mama Halima yule bondeni. Achana na ile duka la mangi. Ukipita kwa nyuma pale. Unaona bwana?
Pumbavu.
Sasa mzee, kupita jeshini kulinisaidia. Ingekuwa bwege bwege sangeniua huyu. Kama mazoezi utaniua mimi. Unazungumza kama feni. Au unazungumza kama treni. Sasa sikaniomba mwenyewe. Ningekuwa sijafanya ile mguu pande mguu sawa mguu pande mguu sawa mguu pande mguu sawa, si ungeniua. Ningekuwa sina mtu wa mazoezi kibwaga bwaga tu singekufa maskini ya Mungu.
Pumbavu sana. Wajinga kabisa. Nitaua mtu mimi. Hawawezi kunitafutia kesi. Washenzi nyinyi. Hivi huyu mwanamke, huyu Brenda. Brenda unanitafuta nini hasa wewe? Unanitafuta nini Brenda? Hivi unajua kama nimekusamehe, jaribu kuheshimu msamaha wangu. Jaribu kuheshimu kile nilichokufanyia Brenda. Unijui vizuri wewe. Mimi ndio mzee wa Dar es Salaam. Mimi mzee nimetulia kwa sababu yako wewe, lakini mimi nimeanza vurugu tangu tumboni kwa mama yangu, mshenzi wewe mwanamke. Na kama unataka nibadilike, kama unataka nirudi nilikotoka, mimi ni mtundu tangu nikiwa na umri wa mwezi mmoja. Na nitakusubiri, subiri. Mtanielewa tu. Mtanielewa tu. Pumbavu sana. Kalokol! Kalokol!
Sielewi ni kitu gani ambacho nakizungusha.
Yaani mama, mimi sijategemea tu wewe saizi unakuja huku chumbani kwanza tena kuniuliza mimi na issue gani na mume wako, wakati mume wako ndio alofanyaje, ndio alokuja kunitishia mimi kisu jikoni.
Nikuulize kitu Diana, yule waga anaanguka kichaa, hawezi from nowhere akaja akakushikia kisu, hana shida na wewe.
Ndio ungeniuliza mama amenifanya nini, lakini kusema kwamba mimi na issue na mume wako sina. Kaja kule jikoni hata salamu hamna, tayari kaanza kunitikishia maneno na kwambia maneno maneno, mpaka nikamuuliza ndio hivyo mnavyoishi humu ndani? Ukija tu asubuhi ukimkuta mwenzio au ukimkuta mtu muda wote tu unaanza kumvagana maneno.
Acha kuzunguka mlima. Na yataka hayo maneno. Ni maneno gani?
Anadai kwamba mimi nikiendelea kukaa humu ndani nitawamalizieni vyombo.
Diana, unajua mimi ni mtu mzima sana. Umemweka kiporo kigani? Kiporo kipi kio ambacho umemweka? Diana, hebu funguka kilichokopo ndani yako. Hebu kitoe kiishe, ili uishi maisha ya amani, ili ufungue ukurasa mpya. Maisha yanaenda, hayabadiliki. Na yeye nimekuwa nikimhoji kila siku, Kuna nini kati yenu nyinyi wawili? Hataki kuniambia. Diana, kama hautakaa ufunguke, iko kitu kitakutesa maisha yako yote. Inawezekana ukasema unanitesa mimi, lakini pia na wewe unateseka. Maisha yanaenda yanabadilika. Haijalishi alifanya kitu gani, lakini haitakuwa na maana kwamba ukifanya hicho unachokifanya kwamba maisha yatabadilika, yataendelea kuwa yale yale. Na at the end of the day, badala ya kusolve linaweza likazaa tatizo lingine kubwa.
Mama, mimi sina chochote nachoficha juu ya mimi na huyo mme wako. Kaa chini na mmeo, muulize vizuri ana matatizo gani na mimi. Sina issue yote, mimi ndio na issue yote yule ya nini? Kaa vizuri na mme wako, muulize ana shida gani na mimi, na kama hataki mimi nikae kwake aseme tu ukweli. Nitaenda kukaa popote bana.
Diana mwanangu, unajihesabia haki sana, hiyo ndio shida yako. Tukiachana na hilo, mara zote na kuuliza mtoto yuko wapi, hakuna jibu unalonipa. Leo utajihesabia haki na ukaniona mimi ni mkosefu, lakini ipo siku huyo mtoto haujui anaishi katika mazingira gani, anapitia kitu gani, atakuja kuzungumza tu vitu. Kwa hiyo bado kile kitu kilichokukuta wewe bado na mtoto wako kinamkuta, lakini hutaki kufunguka. Mi nakupa muda, ukijisikia kuongea na mume wangu ongea, usipojisikia kaa nalo moyoni, lakini nitafurahi ukiongea, utakuwa umefunguka na utakuwa na amani. Nikutakie usiku mwema.
Watu wengine mnatafutaga mabalaa. Hivi mimi nikilibutua jambo la mme wako hapo humu ndani utakaa wewe? Sasa ndio yenyewe itakushinda. Niache mimi.
Nataka nionyeshe professional yangu nyingine. Yaani mama asione kama unafanya mfanyakazi anajua kupika tu. Kuna professional nyingine lazima uwe nayo, ujiongeze. Hapa bado. Ngoja. Hapa maji, maji. Maji. Maji, maji. Mama! Boss lady!
Jamani.
Tajiri!
Nakuja bwana, unasumbua.
Una matatizo gani?
Eh?
Una matatizo gani?
Mimi? Aku.
Kwa hiyo ile shida ya jana ndio ya kufanya uondoke saizi hapa?
Hapana.
Ni nini sasa? Unaenda wapi?
Mama unanishangaza ujue.
Hatujaambiana kama unaondoka.
Kwa hiyo unahisi nini?
Au umebeba na begi lako, na hilo begi lote hilo wapi?
Kumbe tatizo lilikuwa begi.
Sio begi, ghafla umependeza, unaondoka.
Nasema nini leo ni surprise mama?
Sasa
Weka. Kaa nikuonyeshe kwamba unajua nikwambie kitu mama, unajua kuna wafanyakazi wengine wanakaa ndani lakini kuwasaidia wakina nani hawawezi. Yaani shughuli zao hawaziwezi.
Sasa na hilo beseni
Mama unakoga.
Kwa hiyo unaniogesha mimi.
Leo unakoga leo.
Kwa hiyo mimi leo mtoto.
Na neno mengi. Chagua rangi.
Bana.
Hii rangi ni kwa ajili ya wapenda nao. Hii rangi ni kwa ajili ya mtu kumwangalia jinsi gani anavyong'ara-ng'ara.
Bana.
Inaendana na rangi zangu.
Napigia kelele nipe.
Yote unapata.
Sasa na hiyo queen.
Eh? Hii massage. Hii massage.
Hiyo cheni ndio ya queen. Kwa hiyo umevaa nguo za kulalia.
Watu ndio maana nilivyo waka waka. Lete mama.
Bana, sogeza huku sasa.
Hewa. Au ingie mzima mzima.
Ah, si mbaya, unaweza kuingia mzima mzima nikaukuogesha.
Hem, nioshe huko.
Mimi naenda tu nyumbani kuangalia vitu vya Lui kule kwake na naenda na kubadilisha nguo. Basi kesho jioni niko hapa. Haya, shusha pumzi kwanza mama Diana.
Nashusha pumzi.
Shusha pumzi usije ukaniangukia hapa bure. Naenda tu kubadilisha nguo na kuangalia usalama wa kule, then narudi.
Basi wenzio waga wanaaga.
Si ndio hivi nimekuja kukuaga mama au?
Umeshavaa kabisa.
Ah, okay, nilitakiwa nifanyeje?
Uage mapema hivi unatoa taarifa. Kuna kuaga, kuna kuomba na kuna kutoa taarifa.
Kwa mimi nimefanyaje hapo?
Hapo unatoa taarifa.
Na nilitakiwa
uage.
Nanichelewesha kula mimi.
Unajua mama, watu hawapendi kazi zao. Ukipenda kazi yako ni sasa umempenda boss. Ukipenda boss umependa mshahara. Watu walijui.
Alafu nimekuta mikate yangu yote umeila.
Ah ah.
Jioni. Ona una mimba siku hizi.
Ile nimetafuna. Sio kula. Kuna kutafuna.
Bana taratibu huko chini sasa.
Eh? Unasemaje?
Taratibu hapo sasa.
Silo silo.
Umeona?
Hapo juu vipi?
Miguu unajua imevimba hiyo, kwa nini taratibu basi.
Nakwambia mama, lengo langu nikimaliza kunani namna hii nataka Ewa.
Si unataka nyama? Njoo sasa, pumbavu mkubwa wewe. Tena ukisikia nyumbani kwa mzee wa Dar es Salaam kunapatikana nyama ni kuanzia leo. Shenzi kabisa wewe.
Sasa inakuwaje unaenda mahali ujauzito kukubalia wewe wenyewe alafu unakimbizwa na panga?
Haiwezekani wewe kila wakati ukao unasema wewe ni mtu wa kukimbizwa na panga tu.
Sasa si wananikimbiza.
Sasa hiyo roho ya umauti usikubali.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri.